Les forces armées de la République démocratique du Congo ont riposté aux provocations et tirs de l'ennemi RDF M23 AFC et leurs alliés Twirwaneho à Nyawaranga, territoire de Fizi, en province du Sud Kivu, après leur violation délibérée du cessez-le-feu. Au cours de cette farouche riposte de FARDC dans le territoire de Fizi, de nouvelles cités et villages ont été conquis, notamment la cité de Mikenge, Kakenge, Kisirita, Bilalombila et Bidegou 1. Outre ces villages récupérés par l'armée républicaine, plusieurs rebelles ont été neutralisés, 5 éléments capturés, 17 rendus et 11 corps abandonnés en même le sol, parmi lesquels figurent un commandant brigade de rebelles du M23 AFC et un officier chargé de logistique appartenant au groupe rebelle Twirwaneho et leurs escortes. Du côté matériel, 5 armes AK-47, 12,7 mm, un Motorola, un mortier 60 mm, un arme PKM, un pistolet laser anti-drone. Suivant les directives du chef d'état-major général de FARDC, le commandant ad intérim du secteur opérationnel Sokola 2 Sud Sud Kivu, le colonel Apoko Bangala Michel, appelle la population de la cité de Mikenge et ses environs au calme et à demeurer vigilante contre toute campagne de diabolisation de l'armée rwandaise et ses supplétifs du M23 AFC et de leurs alliés Twirwaneho et Red Tabara. Le colonel Apoko Bangala souligne également que l'armée loyaliste reste déterminée à mettre hors d'état de nuire ces terroristes RDF M23 AFC, gage de leur devise, ne jamais trahir le Congo.
Yes, karibu tena ndani ya Media Goma TV kwa muda wetu wa habari wa asubuhi ya leo, muda wetu wa saa 2 asubuhi tunaendelea kuwapasha habari zetu za asubuhi. Kumbuka leo ni tarehe 22 mwezi wa sita mwaka wa 2026. Kama ni mara ya kwanza kuwa pamoja na sisi ndani ya Media Goma TV, endelea kusubscribe, like, comment ili habari zetu usikuje kuchelewa kupata habari zetu. Na katika muda wetu wa habari leo, mashabiki zangu nawakaribisha kupitia Media Goma TV na wakaribisha kupitia Media Bukavu TV. Kumbuka Media Goma TV na Media Bukavu TV ni kitu kimoja, na kama wewe ni shabiki wa Media Bukavu TV, tumekukaribisha ama tumekukaribisha kwa kweli kuwa tayari kuwa pamoja na sisi kila mara katika habari zetu za leo. Ndani ya Goma TV ni sehemu ya uchambuzi, ni sehemu ya kuelezea habari watu kila mara, yote yanaendelea kupatikana ndani ya uwanja wa mapigano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, kwa upande la serikali na upande la raia na upande la waasi wa M23. Katika seta lote tunagusia mara kwa moja kupitia Goma TV. Hatuna mahali tunapegemea ama hatuna mahali, kwa sababu sisi tuko hapa kwa sababu ya raia, population wameendelea kuteseka ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwa miaka mingi zaidi, lakini hakuna yote yanayotangaza habari hizi zinaopitia kupitia changamoto raia wanapitia katika eneo tofauti. Kuna wengi wanapitia mengi zaidi katika mambo ya ukimbizi, kuna wengi wameacha eneo zao, kuna wengi kwa sasa wanaishi maisha mbaya, kuna wengi wanaishi kwa makanisa, kuna wengi wanaishi maisha ya ukimbizi. Na kupitia Media Goma TV sisi tunachambua moja kwa moja na kuambia kwa kweli serikali inabidi itambue kama raia population wameendelea kuteseka kwa muda katika karibu miaka tangu mwaka wa 2025 mpaka mwaka huyu wa mwaka 2026. Tatizo hili linalokumba wakongomani linaendelea kabla limalizike, linaendelea kusonga mara kwa mara, lakini wale wanaopitia changamoto zaidi ni raia population, wanajeshi, kwa sababu kumbuka, wanajeshi ni kihapo kulinda serikali, kulinda raia na mali zake. Lakini ukiangalia kwa sasa raia hawalindwi na mali zao. Kwa sasa raia sasa ndio wanapoteza maisha. Heri basi mali zipotee, lakini maisha ya watu ibaki. Na ndio hili tunakuja kuchambua kupitia habari zetu za leo na kupitia mara moja waasi wa M23 na Twirwaneho na Ngumino kutokea wilayani Minembwe. Kwa sasa katika seta ya Minembwe, wanajeshi wa FARDC wamefaulu kuchukua vijiji vingi zaidi, lakini kwenye vijiji hivi ndakuja kuchambua moja kwa moja na kuja kueleza vijiji karibu kadhaa wanajeshi wa M23 pamoja na FARDC wanaendelea kukabiliana katika seta ama katika eneo ya milima. Ndakuja kuchambua katika eneo zingine wanajeshi wa M23 wamezingira ama eneo wako kwa sasa wameshika, wako kwenye eneo ile, lakini ukiangalia katika eneo ama mapambano ya jeshi la waasi na mapambano la jeshi la FARDC lilianza vipi katika wilayani Minembwe, kwa sasa limefika wapi?
FARDC kumbuka, ilikuwa katika eneo tofauti, lakini walikuwa wameondolewa katika seta za Uvira. Na gisi kwa sasa FARDC walifaulu kuchukua vijiji vimoja, na kwa sasa waendelea kukabiliana na waasi katika vijiji mpaka milima huko ulayani ndani ya Fizi, kusonga mbele mpaka Itombwe, Mwenga na katika ulayani mpaka mara moja ukaingia ndani ya sekta ya Minembwe. Na gisi waasi wa M23 walirudi tena na nguvu zingine kwa kuondoa FARDC katika ndani ya Minembwe, ndani ya centre Minembwe. Kumbuka kijiji kinayoitwa Kaziba. Kijiji cha Kaziba, kama gisi mnavyonisikiliza mara moja, kinaitwa Kiziba. Kijiji cha Kiziba kumbuka ni seta ama katika eneo wanajeshi wa asi M23 walikuwa wanaelekea, wanaweka mtuto wao mkubwa zaidi wa kuzingatia bombe lolote linaweza kuanguka katika ndani ya Minembwe lifungwe kwa hewa. Lakini hizi eneo zote FARDC ilikambakamba ama iliingia katika vijiji, lakini waliondoka. Hili ni wasomee vijiji kwanza, hili ni kuja kuchambua habari moja kwa moja kupitia haya mapigano yameendelea mpaka kwa sasa. Kwa nini haimaliziki? Kwa nini serikali imejaribu, serikali inapambana, lakini mapigano haimaliziki? Tatizo ni nini? Jeshi linakosa masilaha? Jeshi linafanya nini? Waasi wa M23 kwa nini hao wanaendelea kupata sapoti na hao ni wadogo kuliko jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo? Kumbuka serikali na nguvu yote tofauti ya kuondoa mara moja kijiji hiki kikuwe kina basi kizimike katika historia ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Na kwa nini waasi ama Watwirwaneho wanadhibitisha kuingia eneo hili? Na kwa nini wa jeshi la Twirwaneho waliungana na waasi wa M23 mpaka kwa sasa wamoja wa viongozi wanajeshi wa Twirwaneho wamoja wanajuta ama wanajiuliza maswali, kwa sababu gani walikubali kushirikiana na M23. Kumbuka tangu miaka kadhaa kabila ama jeshi la Twirwaneho walikuwa ni wanajeshi wenyewe walikuwa kipambana bila, walikuwa wanapambana na wale wezi wa kuiba mangombe. Kumbuka wale walikuwa wanafahamiana nao ni jeshi la Maimai, walikuwa wanavamiana kila mara na jeshi la Maimai, kwa sababu kumbuka wazalendo leo ndio walikuwa Maimai. Sasa hao ndio walikuwa wanakabiliana wale wa Fulero, wa Bembe, wa nani huko ulayani huko Uvira, na kwa sasa ndio jeshi hao wakajiunga chama kikakuwa chama nacho cha wahasi cha wale wanaolinda mali zao. Na kwa sasa serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC walikuwa na maopposition, walikuwa na makambi hapo ndani ya Minembwe, lakini ni nini iliendelea ama ni nini ilihappen ama ni nini ilitokea kwa sababu kambi za FARDC zitoke ndani ya Minembwe zirudi ndani mbara huko Baraka, zichukue tena vijiji za Kakenge, Mikenge mara moja huko tena FARDC wakatolewa wakatoka, na gisi wahasi wanajeshi wa Twirwaneho wakadhibitisha huko mpaka wakazingira vijiji vyote. Gisi nataka kuwatajia vijiji hapa vyote vilikuwa namilikiwa na wanajeshi wa Twirwaneho pamoja na waasi wa M23. Kabla wakutane na M23 wenyewe walikuwa wanaishi katika vijiji hivyo, ni jeshi la Twirwaneho na Eri Tabara na Ngumi na ale wote walikuja kushikana baadaye, lakini ilikuwa ni jeshi la Twirwaneho wale wa kabila wa Nyamulenge. FARDC ilikuwa haikabiliani na hao watu. FARDC ilikuwa nakabiliana na hao na jinsi walikuwa kikabiliana na Maimai, hivyo ndio FARDC nayo ilikuwa nakabiliana na Maimai. Lakini ilikuja kuonekana sasa Maimai, kwa sababu kumbuka FARDC ilikuwa na kambi ndani ya Minembwe, lakini ilikuja kujiretirer ikatoka. Na jinsi ilivyotoka kwa sasa wanajeshi hao wa waasi wa Twirwaneho watu walisikia mara moja M23 wameingia Goma. Wameingia Goma. Baadaye wakasikia M wakachukua vijana walikuwa Goma wa kabila wa Nyamulenge wale wanini wakaunga kwa FARDC kwa M23, wakaanza kupeana communication momala. Baadaye mambo ikakuja kubadilika, mbisi gisi waasi walichukua Bukavu, kuchukua Bukavu mambo ikasonga kwa kusonga kusonga, baadaye wakaingia Uvira. Kwa kuingia Uvira hivi ndio Twirwaneho wakashikana hivi, ikakuwa chama kimoja. Gisi FARDC imeungana na Wazalendo, FARDC iko pamoja na Ibu, FARDC iko pamoja na Serpent Noir, FARDC iko pamoja na jeshi la Burundi. Nao wakajiunga chama cha M23, chama cha Heritabara, chama cha Ngumino na chama cha Twirwaneho. Nao ni waine gisi jeshi la FARDC wako. Mara moja wakashikana, lakini kwenye kushikamana kabila hawa Wanyamulenge wanasahau, hao wanaitwa Watwirwaneho wakasahau kama tayari wanagombana na serikali na hao tayari ni wananchi wa Kongo, kwa sababu ya mambo ya ukabila ikiingia. Lakini katika mambo yenyewe nakuja kuwatangazia hili muelewe sasa gisi mambo ilikuja kubadilika. Wanyamulenge walijipata sehemu atabu zaidi. Hiyo ni kabila, kwa sababu kama ni kabila Wanyamulenge walikajipata kwenye tatizo Hatua alishikamana hivi na M23 walijipata kwa tabu. Njo FARDC ilianza kutuma kombora kwa sababu inajua tayari huko ni eneo ya wahasi. Lakini FARDC kwa sababu gani haitume kombora zaidi? Kwa sababu wanajua ya beaucoup de population wako katika eneo hili. Hata kama wahasi wako katika eneo hili, lakini FARDC ama serikali haina vita na raia population. Hata kama gisi wanavyotangaza kusema FARDC inaua watu, nini inaua watu, lakini kumbuka kitu moja, wahasi wanatumia mbingu kwenda mahali kuna raia population. Kwa sababu gani? Ni kama ukingo wa kuzuia hao kusipovamiwa na mandege za kivita, kwa sababu raia wa nchi wako katika eneo hili. Hile njoo tuseme kama raia population ni mumvuli ya wahasi. Raia population ni mumvuli ya waasi. Gisi Goma iko, gisi Bukavu iko, gisi Rubaya iko na maeneo zingine tofauti. So wakiingia katika eneo ya raia population wako wengi, mara moja unajua serikali haiwezi kufanya kutupa bombe katika eneo hili, kwa sababu akituma bombe hii itakuwa kama vile massacre, itakuwa mara moja genocide. Mara moja serikali itashtakiwa, rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo atastakiwa, atapelekwa mahakamani hata kama yeye ni rais, kwa sababu yeye anakuwa wa raia mainosa, na itakuwa mambo itakuwa ni kesi nyingine mbaya. Sasa rais anapiga hesabu, anaangalia hili ni jambo kubwa zaidi kuua population kwa sababu ya wahasi. Ilibidi sasa waende na utaratibu na utaratibu, lakini mambo imekataa. Na njoo ilibidi sasa jeshi la FARDC limeamua basi kama ni kese ama ni nini ianze kukabiliana na wahasi. Ndio mnaona vita imeendelea kuwa zaidi katika sekta ya Minembwe, hata kama wahasi wanapigana zaidi pamoja na jeshi wa Twirwaneho wanapambana, lakini kwa sasa katika taarifa na wapasha nguvu kwa sasa hawana sapoti walikuwa wakipata mara kwa mara, kama tuseme jeshi ya Twirwaneho hawana sapoti, vijana wamekufa, vijana wamemalizika wote katika uwanja wa mapambano. Vijana ni mablesse, wamekosa matibabu. Kwa sababu gani? Wanakosa mahali ya kuwapisha ili waende kutunzwa. Kuna wengi zaidi kama tuliongea kuna Colonel Rugabo alizungumza, huyu mnamuonaga kila mara kwenye mtandao, iko pamoja na ule porte parole anayoitwa porte parole ule anaongeaga, anakuwaga na wale wa Twirwaneho, akiongea c'est pour les mensonges les FARDC wanaongea kwa sababu mnamjua nyinyi wote. Ule huyo kamanda alizungumza kusema kama hatua alikuwa anaongea na mwanahabari kutokea nchini Rwanda anayoitwa Scovia. Mwanahabari huyo Scovia waliongea kwenye lugha, akamwambia maswali, kwa nini kila mara tunasikia Minembwe kwa sasa wanajeshi wa Twirwaneho mmeshindwa na vita kwa sababu watu wenu wamekufa zaidi, ni nini mtafanya hili mshinde vita? Lakini bwana Rugabo alizungumza kusema tayari, kumbuka katika uwanja mapambano wanatuua na sisi tunawaua, lakini sisi sapoti kwa sasa imetuishia. Njia yote inaweza kuwa na sapoti imefungwa, imezingatiwa na jeshi la FARDC na wazalendo. Lakini katika taarifa tunawapea hili mjue, Minembwe ndiyo ndani ya centre ville, tuko ndani ya centre ya Minembwe, lakini tuna wasiwasi kwa sababu wahasi wanajeshi hawa wanaweza kutuvamia. Lakini ingine maswala kaulizwa, kwa nini nyinyi mnasema kama FARDC ni maadui na unajua ni serikali la nchi, na nyinyi mtaitwa kama wagani? Nyinyi njo wenye nchi kama nyinyi, kwa sababu nyinyi mmejitengua na serikali, yani mmejitenga na serikali. Ni je nyinyi mnaona kama hao tena? Lakini kuna maswali mengi koloneli huyu alizungumza kusema hao ni watetezi na inabidi wapiganie haki yao, wapiganie kabila zao, na kwa sasa hili kabila zao ipate amani bila kuuawa. Lakini katika maswali, serikali hakuna mahali inakutana na kabila Wanyamulenge. Uvira inajaa Wanyamulenge wengi zaidi. Kwa sasa serikali inajaa huko ndani, watu wengi kusipoelewa, hao wanajeshi waliingia ndani ya chama cha M23, lakini kutoka ni tatizo, ama kujiondoa ndani ya M23 imekuwa nguvu zaidi. Kama jinsi mnavyojua, kuna vijana wa Kongo wengi wa FARDC walijiunga na wahasi wa M23, na ndio maana hili sasa tulete taarifa mjui kujua kwa sasa kwa nini serikali ya jamhuri ndani wa programu yote ya wahasi M23 ikiendelea kufanyika inajulikana mapema. Kumbuka ndani ya wahasi kwa sasa kuna wale wenyewe wanafanya kwa kiserikali ya wahasi, lakini hawakubali, hawatei, wanaonesha. Unajua kama gisi tayari wahasi walikuwa kipata taarifa kutokea ndani ya serikali, kulikuwa wale wanapeana information. Kwa sasa ndani ya wahasi nao kuna wale tena wasaliti ndani yao wanapeana taarifa mahali wanaenda. Ndio maana unaona kwenye mapambano kila mara siku hizi wanapigwa kama nyanya, mpaka Koloneli Nangaa kichwa yake, mkiangalia video zake, mkiangalia kwa sasa gisi alikuwa mna saizi, sikudanganyi. Hili taarifa nawaambia, Hata yeye akinisikiliza anasikiliza habari taarifa ili kupitia media Goma TV. Kwa sasa niko Idikota Goma. Nawaambia hivi kila mtu anaponisikiliza, kwa sababu sisi hatuko hapa kwa sababu ya kusifu hawa, hatuko hapa kwa sababu ya kusifu FARDC, hatuko hapa kwa sababu ya kusifu, tuko hapa kwa sababu ya kutatua, ya kupasha habari kwa sababu ya raia, ndio tuko nao, kwa sababu sisi nous sommes des populations. Ndani ya nchi ya Kongo hakujawahi kuwa mtu mtetezi kwa sababu ya raia wanaopambana na vita hili. Wote kila mtu anajificha kwa sababu kila mtu azungumze, lakini kupitia media Goma TV tutachambua moja kwa moja. Upande la jeshi la FARDC kwa sababu kushindwa kwenye mapigano mara kwa mara. La pili, kosa kwao ni moja kwa serikali. Walichukua wazalendo wakaweka kwenye kikosi cha FARDC. Wakakuwa kitu kimoja, lakini wazalendo walisahau kama wazalendo hawana formation de la guerre. Wazalendo hawezi kumtuma kwenye pigana hatua drone na kuja kule na bombe na kuja kuripua eneo fulani, ati wazalendo ashimame na bunduki. Atakumbuka drone inashambuliwa na wenzake drone. Hawezi kushambulia na AK na Kalashnikov ama hizi masilaha zingine ama panga, ati unasubiri bombe kuja hapa litakubomoa mara moja. Ndio maana unajipata wazalendo wanakimbia. Lakini jiko wazalendo walipewa proximité, walipewa formation totale, wapelekwa kwenye mafunzo. Hao ndio wangemaliza hili vita, kwa sababu ukiangalia maeneo nyingi zaidi wazalendo Nord Kivu wanapambana, Sud Kivu wanajaribu, hata Kisi wanaouawa. Wazalendo wamekufa ni wengi zaidi, wazalendo mablesi ni wengi zaidi, lakini hawezi kupelekwa kwenye matibabu wapi? Kinshasa. Wanatunziwa katika vijiji hapa, wakukufa kufe kila mara. Uvira wanazika watu kila mara, katika milima huko wanazika wazalendo wanaokufa, kidonda tu kikimeoza kwa sababu hakuna matibabu. Lakini mwanajeshi wa FARDC ule anaandikwa kazi na serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo wa FARDC, munaona ndege zinakuja mara moja zinawachukua Kalemi, mama Katanga, Katanga mara moja Kinshasa. Kwa sababu gani? Ili mjue wazalendo nous sommes des populations. Hii ni hatua ya kila mtu kujitambua ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kitu moja, hatujielewi, hatujitambui, tunadanganywa, tuna ukweli, habari ya ukweli tunaichukulia ndio habari ya uongo. Habari ya uongo tunaichukulia ndio habari ya ukweli. Kama haya niko nawatangazia kupitia media Goma TV, wamoja wao wale wapumbavu wenyewe hawana akili ya kuangalia mbali, watakuja waseme wewe ni M23, wengine wewe ni mwana, wewe ni mtetezi wa jeshi la FARDC. Ngoja niwapatie kitu moja mwelewe. Mimi siko kwa jeshi la FARDC, mimi siko kwa jeshi la M23, mimi niko kwa sababu ya raia. Mimi ni raia population. Kwa sababu gani ninge katika wana? Nakuja ni kuongea kile kenye wa raia population wanapitia. Wakaji wanachinjwa kama mbata, wanachinjwa kama punda, wanachinjwa karibu Beni. Mnasikia kila mara ripoti inatoka watu 100 wamekatwa vichwa, watu 20 wameuawa, watu 5 wameuawa, wanyanyasaji kwa barabara, majambazi wametokelea. Kongo imekuwa ngumu, lakini kwa sasa nimeshukuru kimoja, Rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ametengeneza, amefanya kazi bora moja tu ya kutengeneza kikosi cha Ibu na Serpent Noir. Wale njo wanajeshi tunaamini kama wale njo watakuja kumaliza, kwa sababu wale wakiendelea kuwa wengi wakuje kabisa gisi wako. Lakini na ingine rais ametengeneza, hata tushukuru mtu akingali uhai, amebadilisha kiserikali, amewapatia mavazi mazuri, amewapatia vitu vizuri. Kwa sasa serikali anavaa kiatu nzuri, kwa saizi serikali anavaa nguo, amekula vizuri. Kwa saizi serikali ukiangalia sante ya wanajeshi wa leo na wanajeshi wa kitambo ni tofauti. Wale wazee wazee wote FARDC watoa wote. Kwa sasa vijana vijana ndio wameingia katika uwanja. Hata wale wengine tunaomba serikali iondoe wale wazee. Mtu akikuwa na miaka, akifikisha miaka 40, toa kwa kijeshi ule, kwa sababu hajaweza, hana tena mafafa ya kupanda milima. Eka vijana wana nguvu. Na kitu kingine, unajua unajipata kwa serikali, mtu anaenda kwenye vita, ako na conflict na mwingine. Kwa sababu akiwa kwenye vita kule atapripua mwenzake kwa sababu alikuwa na conflict naye anamuua. Watu wanafikiria ameuawa na waasi. Hata waasi nao wako hivyo kwenye uwanja wanauawa na au kwa wao. FARDC nao wakiwa kwenye uwanja wanauana kwa wao kwa wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wale wenye afurahie mwenzake alikuwa na conflict naye tangu nini ama wale haikosiana, wakiingia kwenye uwanja hapa analipisha kisasi. Ndani ya wazalendo ni hivyo. Kwa sasa ndio maana tunaambia raia population, kwa sasa ni muda ya kufikiria, tusitegemee serikali, tujitegemee sisi wenyewe, tufikirie ya kesho. Serikali hiko kwa sababu ya raia. Serikali kama raia wako, serikali haiwezi kuwa. Raia ndio serikali ya kwanza. Mtu asiyekuja waambie mimi ni mwanajeshi. Wewe kuwa mwanajeshi ulikuwa wapi? Kwanza kabla kuwa mwanajeshi ulikuwa nani? Tulikuwa raia. Sasa ndio maana nawaambia raia ndio anakuwaga mwanajeshi. Hakuna utasikia mwanajeshi anakuwa raia. Kwa sababu raia gani? Raia mwanajeshi. Unasikia hiyo jina? Lakini raia amekuwa mwanajeshi. Baadaye sasa amezeeka amerudi kuwa raia mwanajeshi.
Lakini jina fondation ni raia. Sasa inatakika watu wote, hata kama vitu vinaendelea, mapigano yanaendelea, raia population tushikamane na tuungane. Mungu awabariki na watakia heri njema, na kama unavyonisikiza kupitia media Goma TV, subscribe, like, comment, tuje kupatana kwa habari zetu za saa ngapi? Habari za saa 8 na dakika 1 leo mchana wa leo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka wa 2026. Na kutakia heri njema na Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Tunatakia kazi njema walioko kazini, tuje kupatana kwa habari zetu za magharibi. Bye bye.